Neno la Mungu, nataka nizungumze maneno kadhaa. Kwenye nyakati tunazoishi, Mungu anatamani na ana shauku ya kuachilia mambo makubwa sana. Haleluya! Ila inategemea na utayari wetu. Nianze kwa mfano, sema amina. Kuna ndugu mmoja nilimwelewa sana, alisema hivi, kuna hadithi ya mtu fulani ambaye aliisikia na ikawa na mantiki sana, kwamba siku moja ndugu mmoja alimuona mvuvi mmoja wa samaki yuko kwenye mto, na alipokuwa mtoni pale anavua samaki, na ile ndugu amekaa pembeni anamwangalia anayevua samaki. Alikuwa akichukua samaki, baadhi ya samaki anaweka kwenye chombo chake, alikuwa anatumia ndoano, anakiweka kwenye chombo chake, kwenye ndoo yake. Sema amina. Baadhi ya samaki anawarudisha kwenye maji. Alipofuatilia akagundua ya kwamba samaki ambao anaweka kwenye ndoo ni wadogo na anaowarudisha kwenye maji ni wakubwa. Bila shaka mimi na wewe kwa akili ya kawaida tu alitazamia huyo mtu wale samaki wakubwa ndio wapeleke nyumbani na wadogo awarudishe kwenye nini? Kwenye maji. Tuko wote wapendwa? Jamaa akaenda kumuuliza, bwana, sikuelewi unachokifanya ni nini? Akamwambia, wala hakuna uchawi hapa, ni jambo la kawaida, nafanya jambo la kawaida. Kwa nini nafanya hivi? Nimekuja hapa kutafuta samaki, lakini nimekuja na fimbo ambayo inalingana na sufuria langu la ukaangia na kikaangio. Kwa hiyo samaki ambao wanazidi hii fimbo hawawezi wakaingia kwenye sufuria langu, kwa hiyo inabidi niwarudishe. Samaki wale ambao wanalingana au wanapungua, hao ndio wanaweza kaingia kwenye nini? Kikaangio changu, hao ndio nawabeba. Sema amina. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Imani yetu na akili yetu ni sawasawa na kikaangio hicho. Mara nyingi vitu vikubwa tumekuwa tunavikataa na vitu vidogo tunavipokea. Sema amina. Mahali hapa inaweza ikazungumzwa fedha kwa mfano au uponyaji, lakini fedha si kwamba uliyekaa hapa hutaki hela, ila kuna kiwango cha hela akili yako na imani yako ilisharuhusu kupokea. Hela ya kuweza kula uko tayari kuipokea, hela ya mavazi uko tayari kuipokea. Sema amina. Hela ya vitu vidogo vidogo uko tayari kuipokea, lakini hela ya vitu vikubwa vinakwama. Sema amina. Mfano mwingine nimalizie. Unaona huu mlango? Mlango kwa ajili ya kupitisha vitu, lakini si kila kitu kinaweza kupita hapo. Kuna gari pale nje, zile gari haziwezi kuingia hapa. Mungu, haleluya, Mungu anatamani aachilie vitu na ameachilia vitu tayari, akiwemo Roho Mtakatifu, uponyaji, mafanikio, lakini kwenye milango ya watu mingine ni midogo, haina uwezo wa kupitisha vitu vya Mungu vikubwa. Tunasoma kitabu cha Malaki, inasema hivi, toeni alafu Mungu atafungua malango ya wapi? Madirisha ya mbinguni. Mungu ananifunulia hivi, madirisha ya mbinguni yalishafunguliwa, ila madirisha ya duniani kwa maana ya wanadamu bado ya wengi hayajafunguliwa au yamefunguliwa kidogo. Kuna sehemu fulani nasema hivi, haleluya, fungueni malango ili mfalme wa utukufu aweze kuingia. Sema amina. Ni nani aliye mfalme wa utukufu? Jehova Mungu wetu ndiye mfalme wa utukufu. Fungueni malango ili mfalme wa utukufu aweze kuingia. Sema amina. Mungu anapoingia anakuja na vitu vikubwa. Sema amina.
Kuna mtu hapa anazungumza, anaamini juu ya kuponya malaria kwa sababu ameruhusu hiyo, ila kansa, haleluya, Ebola, TB haamini hiyo. Kwa hiyo uponyaji wa kansa unapokuja anasema no, siwezi nikapona. Kuna mtu anaamini kununua gari, hey, haleluya, anaamini kupata hela za kumpeleka kwenda supermarket. Krismasi imekaribia, eti wataenda Krismasi nani kwenye supermarket. Haamini kupata hela za kujenga supermarket ya kwake na mji huu ukajua ya kwamba kuna supermarket. Tunaamini juu ya kupata hela za kutupeleka vyuo vikuu na kwenda shule. Hatuamini juu ya hela ya kujenga shule na kumiliki taasisi kubwa, kwa sababu tumemzuia Mungu kwa mambo madogo. Kwa jina la Yesu, kupitia kongamano hili ni kukuongezea uwezo. Mungu ana shauku ya kupitisha vitu ambavyo utabaki unashangaa. Sema amina. Haleluya. Wana wa Israeli, Kanani iligoma kuingia kwao, iligoma kuingia kwenye mioyo yao, ikagoma kuingia ndani yake. Huwezi ukaingia kwenye maisha ambayo imeshagoma kuingia kwenye moyo wako. Sema amina. Hey, haleluya. Walipoziona gorofa, walipoona kuta, wakasema sisi, haleluya, hii sio saizi yetu. Ilipogoma Kanani kuingia ndani yao na yale majitu yakagoma kuingia ndani yao, hawakuweza kuingia kwenye nchi hiyo. Lakini watu wawili walisema, hao ni chakula chetu. Maana yake wanaingia wapi? Ndani yetu. Tuna uwezo wa kuwameza. Nikwambie mtumishi wa Mungu, meza vitu vikubwa kwa jina la Yesu. Meza vitu vikubwa kwa jina la Yesu. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Nikwambie wapendwa, tumekaa hapa, meza wazo ya kwamba yawezekana siku moja tulipo mahali hapa halitakuwa kanisa namna hii, litakuwepo gorofa. Inawezekana kwa jina la Yesu. We are tired of small things. Tunamwamini Mungu aliye mkuu. Sema amina. Kwa hiyo unajua Mungu wetu, nilikuwa nasoma Biblia nikasema sijamjua Mungu bado. Nikaona vita fulani ya Senakeribu anaivamia Israeli. Sema amina. Hezekia akaenda mbele za Mungu akamlilia. Mara ya kwanza akapewa unabii na Isaya kwamba usiogope. Mara ya pili baadaye akaenda mbele za Mungu yeye mwenyewe na nabii Isaya tena akaja akamwambia hivi, huyo nani Senakeribu alivyokuja ndivyo atakavyorudi. Sema amina. Jeshi la Shamu limejikusanya chini ya mfalme Senakeribu. Sema amina. Na kujengea kuamini vitu vikubwa. Sema amina. Wamekusanyika wengi. Malaika huyu alienda kwenye kambi lile usiku mmoja, aliua wanajeshi wa ile mfalme 100, 185,000. 180,000. Sio malaika, ni malaika huyu mmoja akaleta hiyo hali. Haichukui miaka kubadilisha maisha yako Mungu. Haichukui miaka Mungu kukuponya. Leo ni siku ya muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea vitu vikubwa kwa jina la Yesu. Kataa ugonjwa wa aina yoyote kwenye maisha yako. Kataa umaskini, kataa chochote. Chochote ambacho Mungu hana hakipaswi kuwa kwako. Chochote kile ambacho Mungu hamiliki haupaswi kukimiliki. Twende kwenye neno la Mungu. Haleluya. Mwambie jirani yako, nabadilisha level. Nabadilisha viwango katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Nifundishe kidogo, nisiende kwa kuhubiri, natamani mtu anielewe vizuri. Kwa naweka tu msingi kidogo. Haleluya. Tunajifunza kwa habari ya kubadilisha nini? Hatima. Hatima zetu. Tunajifunza juu ya kubadilisha hatima zetu. Haleluya. Na kwa haraka haraka mstari wetu wa msingi ni Nyakati wa kwanza mstari na sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Haleluya. Nyakati wa kwanza Sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa ngapi? Wa 10. Haleluya. Ukisoma hiyo utakutana na ndugu mmoja anaitwa Yabesi ambaye hasa kulingana na jina lake alipaswa aishi maisha ambayo hakuyatamani, ni maisha ya kusababisha huzuni. Sema amina. Sasa katika hatima hiyo akasema no, nahitaji hatima nyingine. Alipochunguza akagundua watu ambao hatima zao zilikuwa za tofauti walikuwa na mambo haya manne, na ndiyo maana akaomba haya mambo yawepo kwenye maisha yake. Sema amina. Nilizungumza kwa undani jana, lakini katika mambo haya aliyoomba yanafanya kazi hata kwenye Agano Jipya, na tunayo, lakini tunaiangalia kwa jicho la Agano Jipya. Sema amina. Yabesi aliomba kitu cha kwanza, aliomba kubarikiwa kweli kweli. Sema kubarikiwa kweli kweli. Haleluya. Na aliomba juu ya kuzidishwa hozi yake. Aliomba juu ya mkono wa Bwana wa Mungu juu yake. Aliomba juu ya kulindwa na uovu. Sema amina. Hii ndiyo siri ambayo alijua akiyapata haya hata baki Yabesi ambaye angesababisha huzuni. Na mstari wa 9 inasema kwamba naye Yabesi alikuwa ni mtu wa kuheshimiwa kuliko nduguze. Kwa hiyo kilichosababisha apate heshima hii ni haya mambo manne alipoyapata. Sema amina. Aligundua watu ambao wana maisha ambaye anatamani wana vitu hivi. Matokeo au heshima aliyoipata, heshima aliyoitamani ilikuwa ni zao, ni tunda, ni tunda. Sasa niwaambie wapendwa, mara nyingi huwa tunaishia kusifia tunda, huwa tuangalii mbegu. Pastor Zakaria, mtumishi wa Bwana, alikuwa kuna mapapai pale nyumbani, ni matamu sana. Ale mapapai anasema alikuwa ananunua anaenda kula. Halafu yeye kwa sababu matamu sana akasema kwamba kwa nini sipande kwangu? Sema amina. Hakuishia kusifia tunda, akaona na mbegu afanye nini? Aifanyie kazi. Ni kweli mbegu hawezi akaila wakati ule, na mbegu ya papai ni chungu, sio nzuri, lakini akasema matokeo ya hii mbegu ni mazuri sana. Sema amina. Akapanda. Mara nyingi maisha kinapaswa kupandwa ili maisha hayo yapatikane. Kuna mtu ananielewa mahali hapo eti? Watu wengi tunataka kuheshimiwa, lakini huwa hatujui nini cha kupanda ili heshima iweze kutokea. Tunaona watu tunawatamani, tunapaswa kwenda kuwauliza, natamani niwe kama fulani. Muulize ya kwamba ulipanda nini ukapata matunda haya. Kuna mtu ananielewa mahali hapo eti? Sema amina. Kwa hiyo Yabesi akagundua ya kwamba watu wote ambao wamemtangulia waliokuwa na maisha tofauti, aligundua ya kwamba siri yao moja ni baraka. Sema baraka. Haleluya. Hatima ya Ibrahimu, kilichombadilisha Ibrahimu kuwa mtu ambaye tofauti na ukoo aliozaliwa, alipoambiwa ya kwamba nami nitakubariki. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa safari wa Ibrahimu kuwa ya tofauti. Ninazungumza na watu ambao wamebarikiwa na Kristo, wamebarikiwa na Bwana. Siku ulipompokea Yesu, huyo ndio ilikuwa ni siku ya wewe kuingia kwenye maisha ya tofauti. Narudia kusema, siku ulipopokea baraka kwa maana ya Yesu Kristo, maana baraka hasa ya Ibrahimu ni Yesu. Siku ulipompokea Yesu ndiyo siku uliingia kwenye maisha ya tofauti. Labda upende mwenyewe. Sema amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo aliomba juu ya kubarikiwa kweli kweli, aliomba juu ya kuzidishwa hozi yake, aliomba juu ya nini? Ya mkono wa Bwana, kwa maana ya uwepo wa Mungu. Aliomba juu ya kulindwa na uovu. Sema amina. Nilizungumza sana kwa habari ya msingi, ngoja nianze kwa habari ya kubarikiwa kweli kweli. Kubarikiwa kweli kweli. Sema amina. Mwanzo 12:2 inasema hivi.